Leo hii tutasaini mkataba na kampuni ya KPMG Advisory Services Limited ili watusaidie katika kuandaa mpango mkakati huu mpya ambao tunataka tengeneze mpango mkakati ambao utakuwa ni wa kibiashara zaidi ili kukidhi malengo ya Bodi ya Nafaka ambayo tunataka kuibadilisha iwe ya kibiashara zaidi. Tunawapa kazi sasa wenzetu hawa KPMG ili waweze kutusaidia. Tunafahamu wao ni kampuni ambayo ni kampuni yenye jina kubwa katika masuala haya. Mpango mkakati wa kwanza ulianza mwaka 2013 na ukaisha mwaka 2018 na unaisha mwaka huu mwezi Juni mwaka 2023. Sasa kwa sababu mpango mkakati huu unaisha mwezi Juni, sasa hivi tunaandaa mpango mkakati mwingine wa miaka 5 ambao utaanza rasmi Julai 2023 na tunatarajia tutekeleze hadi mwaka 2028. Sasa hivi tulikuwa tumefungua maduka katika maeneo mbalimbali ya miji ambako tulikuwa tunauza bidhaa zetu kwa rejareja. Sasa tunataka tuachane na hayo maduka na tunataka sasa tufanye kazi na mawakala na wasambazaji. Tuna uwezo wa kuhifadhi tani zaidi ya 100,000 za nafaka mbalimbali, lakini unakuta sasa tumekuwa na capacity ndogo, tunahifadhi labda nusu, 50%, lakini unakuta kuna wakulima kule wanahangaika sehemu ya kuhifadhi mazao. Kwa hiyo tunakuta kwamba inaturudisha nyuma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.